Ukisoma katika kitabu kimoja cha Yoshua sura ya 2 na mstari wa 4 hadi wa 5 inasema hivi: yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wanafungwa lango la mji, kulikuwa na giza. Watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Kwa nini nakufundisha na kwa nini nimelisoma hilo andiko? Maana yake kitu chochote kama mtu unaambatana na watu, kuna kitu kinaitwa kuambatana hugharimu hekima ili waponye wanaoambatana na wewe. Watu wengi huwa wanakuwa hawana hekima na kujua kwamba watu ni wa thamani sana. Mahali unapoelekea, sehemu yoyote unapoelekea, unahitaji watu na unatakiwa huwe na hekima ya kuwaficha watu. Na ndio maana tumeona huyu akasema kwamba wafateni upesi, lakini kumbe walikuwepo ndani. Kwa nini? Unahitaji hekima ya kuweza kuwaokoa wenzako. Okoa wenzako, maana kuna mahali watakusaidia, mahali ambapo hukuzania kabisa. Ndivyo ilivyo, na hii ndo kanuni ya maisha. Ewe kijana unanitazama, watu unaoambatana nao, usiwe mtu mwepesi wa kuwamwaga wenzako ili wewe uweze kujinafsisha mwenyewe au kunufaika mwenyewe. Nufaika pamoja na wenzako, kwa sababu unahitaji watu ili kufika mahala. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia sana katika channel yetu hii, na Mungu awe na wewe. Barikiwa sana sana sana. Amen.